Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo mengi sana yanaendelea kuhusiana na kapo kubwa ambayo ilikuwa inapendwa sana hapa mjini ni Diamond pamoja naye Zari the Boss Lady, baada ya Zari kumwacha Diamond. Na by the way, watu wengi sana wamejitokeza kumshauri Diamond, na si Diamond peke yake bali hata kwa Zari. Wapo watu ambao wanamshauri kwamba mpenzi, samehe 7 mara 70. Hata vitabu vya dini vinasisitiza hilo kwamba unapokosewa na mtu jaribu kuwa na moyo wa kusamehe, kwa sababu hakuna binadamu ambaye amekamilika and all that you know, kila mmoja ana uimara na madhaifu yake. Sasa mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Rafiki wa karibu sana, tunaweza kusema hivyo ni rafiki wake wa karibu sana, by the way ndo mtu ambaye anamsimamia mishe zake Martin Kadinda for so long, kwa muda mrefu amekuwa naye karibu sana Wema Sepetu, na hata baadhi ya nyakati Martin Kadinda amekuwa akihusishwa kwamba anatoa kimapenzi na Wema Sepetu. Sasa kwa kuwa ni mtu wake wa karibu sana, Martin Kadinda amefatwa na kuulizwa. Kwa mujibu wa GPL, Martin Kadinda alipofatwa kuulizwa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya wawili hao, Diamond pamoja naye Zari ambaye kwa sasa tunajua yupo London. Ameulizwa, je, ni kweli Diamond wamerudiana na Wema baada ya Diamond kuachwa na Zari? Ameamua kurudi kwa Wema kwa sababu moja, sababu ambayo inatajwa ya Zari kumwacha Diamond ni kwamba zile picha na video ambazo usiku wa Maromboso zilionekana Diamond alikuwa busy sana naye Wema, hivyo ni mmoja wa watu ambao wamevunja mahusiano ya Zari pamoja na Diamond. Sasa mshikaji alipoulizwa akasema yeye hajui chochote kuhusiana na wawili hao, kitu ambacho kinaendelea, yani hajui chochote. Martin Kadinda amepiga chenga kusema kama ni kweli Wema na Diamond wamerudiana au vipi. Amepiga porojo tu kwa mujibu wa GPL. Lakini pia kwa upande mwingine, kwa mujibu wa GPL tunaambiwa kwamba familia ya Diamond haina mpango na Wema wala Mobeto, yani Hamisa Mobeto, bali ina haha kumuangaikia Zari arudiane na Diamond ili kumsamehe na kumaliza tofauti zao na kuanza chapter mpya, yani ukurasa mpya wa life. You know that man, you know what I'm saying? Lakini kuhusiana na mambo haya bana, mimi nikwambie kwamba katika hii post ambayo ipo Dakuzi underscore, moja kati ya maarufu sana akaunti kwenye mtandao wa Instagram, waliposti picha ya Martin Kadinda akiwa na Wema na Diamond akiwa kitandani. I think ni picha ya zamani ambayo Diamond alikuwa bado kwenye mahusiano na Wema of course. Lakini kwa pembeni wakaweka picha pia ya Zari, wakaweka picha ya Bisandra mama mzazi wa Diamond, wakaweka picha ya Esma, wakaweka picha ya Zari tena. Sasa baadhi ya comment jinsi ambavyo zimemiminika hapa ni hatari, ni hatari, ni hatari kinoma noma. Riziki Salum 88 amecomment na kuandika yatakwisha. Evelyn Obedi amecomment na kuandika hamna kitu poa. Ngolerwa ameandika kwamba hili lina ukweli japo limetoka udakuzi, maana Dangote anampenda sana Zari. Jackson Nana Mbango ameandika Hamisa ndo chaguo sahihi kwake. Oi, lakini Kanjani 44 amecomment na kuandika mbona Diamond juzi alikuwa South Africa na wamelala wote. Diamond alikwenda kuzindua albamu yake University, alipomaliza kwenda hoteli. Do that's new to me and new I think so. Okay. Lakini Sofia Msomali amecomment na kuandika at Diamond Platnumz akataga account dai akitaka thaminike arudiane na Zari, hao wengine wote hawana mwelekeo ovyo. Mels Karosi 85 amecomment na kuandika natamani aishi jamani. Oi, I'm done for this moment and that is new update to you. Usiache kutuacha na maoni yako chini ya video hii. Baada ya kutazama video hii, unadhani kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya hawa watu watatu, Diamond, Wema, Martin Kadinda? Asante.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.